David alipoguzwa, Mungu akiamua anaanza kukugusha watu upate kilicho chako, maana you are no longer a child, you are no longer a child, you are now a grown up. Tofauti ni kwamba tu ulilemazwa na walezi. Haleluya! Sasa huyu mjamaa akakalia position kwa ufalme. Ziba akaitwa, akaulizwa mali iliyokuwa ya hawa, akasema niko nayo mimi, ndio hutumika. Akasema yote na faida yote, kampani zote na faida mliyopata, patia huyu mtoto mwenyewe. Haleluya! Na wewe uendelee kumtumikia, maana you are their servant. Wewe hukuwa mrithi. Haleluya! Na hiyo ndiyo inaendelea saa hii. Bwana asifiwe. Niguzie mtu mwambie wachana na ulemavu sasa. Unaweza kuwa unaangalia unasema hii ndio inakuanga my shortcoming. Hiyo shortcoming tafuta kule ilitokea, enda uitupe huko, rudi kwa urithi wako. Wewe ni mwana. Mungu hakukuzaa ukae Lo-debar, ulikuwa ukae kwa ikulu, na ndio huyo amerudi. Haleluya! Yes, baba yake si mfalme, lakini anakula kama watoto wale wengine. Sikiza nikwambie, Mungu huyu wa mbinguni ndiye mfalme, ndiye baba wa milele, ndiye mfalme wa wafalme. Ni mfalme mkubwa kuliko akina Ruto. Anaweza toa Gachagua na hata wao wanatoka, wataenda. Mungu atabaki, ufalme wake tuko nao. Mwingine atakuja whoever it is, kama ni Gen Z akuje tu, hata yeye atatoka. Mtu anamaliza wazemwe na anaenda, lakini Mungu wetu bado. That's why I'm greater than them. Siwezi wainamia, siwezi wainamia. I can only call them sir. Naishia hapo kama kaheshima, lakini siwezi enda hapo. Hey, unajua Bwana asifiwe. Tukiwaita hii siku ninawaona wamekuja, kanisa imeisha, wamekuja hata kiwanja tuko ready mahali, si ndio? In case wakuje, si wao wanakuja kutujengea, wanakuja kanisa inarembeka. Masi aliniambia nipite kura nisipite, tutajenga. Sijawahi kumwona, ilikuwa ni mawe inajazwa huku mahali kwa siku hii aliniambia. Akija saa hii alichaguliwa, amemaliza miaka yake 5, kanisa tumemaliza kwa sababu tuko na Mungu. Haleluya! Hatuwainamii, tunaweza simama. Wewe toa yako, toa tu kama sisi pia, utajipiga kifua. Unaonanga vile wanajipiga kifua, eti mtu ametoa milioni kwa kanisa, ni kama hakuna mtu mwingine alitoa, hata journalist. Naonanga hata journalist wetu wana si wewe na wale wengine mtakuwa akina nani Fei hapo, si wewe. Nakufundisha pia ujue vile journalist unatakiwa ufuatilie. President akiahidi kitu fuatilia. Wewe ndio unafuatilia kwa Wakenya, fourth estate ndio unafuatilia, unasema ulipokuwa Kericho uliwaahidi hii, na sasa ni miaka 2 uko Kwale, mashujaa ingine Kwale, tena unawaahidi vitu. Ile ya Kericho ulifikisha wapi? Journalist ni nyinyi mko na nafasi ya kuwauliza hao watu. Hapana ruka mambo mnafunika. Mauliza Sakaja, let us make Nairobi work. How far have you gone in a work? Ina work aje? Jamu zimeisha, takataka hakuna, maji rationing maji sasa watu wanapata. What has worked? Ni journalist tu anaweza fuatilia.
You should have gotten. Kama unatafuta kazi, nisikie, utapata kazi, na ile kazi utapata ita restore ile mishahara ulikosa the 5 years you looked for a job. Niguzie, mwambie restoration inakujanga pamoja what you missed. Yes. Alipata na mazao. Oh, mlikuwa mmefanya biashara hapo miaka ngapi? Sasa hiyo faida yote pia upatie huyo Mephibosheth. Ziba anaamrishwa, anasema yes sir. Anaenda mashamba anarudisha, na mavuno waliovuna kama ni maeka ulivuna, itabidi ujipange. Kama ulitumia vibaya, shauri yako, rudisha, rudisha yote, rudisha mazao, rudisha. Haleluya! Huwezi chukua hata ndururu ya inheritance ya mtu. Wewe mwenyewe ndiye amekuja. Yes, ni kiwete, ulijaribu kusema bado ni kiwete, awe kiwete, yeye ndiye mrithi. Usiangalie your perfection. Niguzie mtu mwambie, don't look at your own perfection. Ukirudishiwa urithi, Mungu hakuangalia sasa huyu mtu anafanyiwa inaitwaga nini, physiotherapy, miguu irudi. Mungu ajali hiyo, kuja vile ulivyo, maana wewe ndiye mwenyewe unapewa hiyo. Usiangalie udhaifu wako. Pana niambia, nafikiria mimi nakuanga dhaifu ndio sababu Mungu anipatii. Mungu anakupatia hata kama bado wewe ni kiwete. Ilikuwa yako na itakuwa yako. Haleluya! Sio imaanishi usiishi utakatifu. Ishi utakatifu, maana ni ushirika na Mungu. But that's not the qualification. Kama ndiyo qualification, then Kristo alikuja kufanya. Si ndio? Kristo alikuja. The Bible says he became poor so that through his poverty we may be. Alisema ndio tufanyike. Utakatifu ni sehemu moja, but in the issue ya riches na poverty, your inheritance ya Abraham, you are a co-heir with Abraham, a heir with Abraham kwa ile promise. Those who are in Christ are heirs together with Abraham. Abraham became very rich. Hiyo richness ndiyo alipitisha kwetu kama urithi. Na sasa shetani akatulemaza, na Yesu akaamua atakuja hapo chini Lo-debar, atutoe hapo kwa udhaifu. Tunaweza kuwa tuko na ulemavu, tuko na ulemavu, si ndio? Hata nikiongea hivyo, wewe jiangalie ndani ya moyo, wacha huyo neighbor, waangalia tu wewe, utakuta kuna kaulemavu, kuna kaulemavu ka hasira, kuna kaulemavu, lakini wewe ndiye mwenyewe. Kuja tu toka huko Lo-debar, kuja hapa ukuje, na God is restoring somebody kuanzia leo. Najua kuna mtu nilisikia kijana akiimba, nilijua utatenda, ni vile tu sikujua utatenda kwa njia gani. Kuna kijana ameimba wimbo inakaa hivyo. Ndivyo hivyo, wewe jua tu atatenda. Hatujui vile atatenda, after all yeye ni Mungu. Hatukumuadvise atuumbe, hatukumuadvise wewe ulimuadvise, sikumuadvise atuweke futi 5 point. Nilikuta tu ameamua mimi ni wa futi 5 point. Na akanipa waist ya point. Waist ingine naongezanga, usiniulize. Akitaka nikonde, nitakonda tu. Lakini anajua hiyo ndio size mzuri kwa saa hii. Bwana asifiwe. Hiyo ndio size mzuri kwa saa hii. Mungu ananga makosa. Akiniangalia nikinini anasema, and it is so good. Ako tu exactly vile nilidesign afanye nini? Hawe, usianze kusema, na siku hizi umenona. Siku hizi ndio hiyo ya kunona. Kuna siku nilikuwa nimekonda. Hizo siku pia nilikonda. Usiwe na shida na hiyo. Mungu ndiye ana control season na majira. Haleluya. Saa ingine anaweza ona hii ukienda sana, hapana, punguza. Ni yeye ananiambia, si wewe. Haleluya. Si, ni yeye. Ni yeye.
Kitu kubwa ya JCC inaitwa JCC Capital. Mwongela akienda kwa line hata leo hapo asimamangi kuhubiri, anakuja anatafuta ile base, anaanza kuinuka na tumbo yake. Waithaka, nafikiri Mama Mwaura anajua Waithaka. Kijana Waithaka alikuwa Mathare, akachukuliwa na John Somebody Shoes, akaenda, alikuwa interpreter wake. Kujanga kanisa vijana mapema, kujangeni mapema vijana, unanisikia? Sasa yule John Hughes alitufundisha, hata mimi niko na certificate. Huyo mama alikuwa anazunguka makanisa ya Redeemed Nairobi asubuhi saa 3, anafundisha kosi fulani yake kwa Bible study, anafundisha kama hii Bible study yetu, lakini ni yake, then anapeana certificate. Akawa anazunguka, akaja siku ingine Huruma, interpreters walikosekana, wale wanamuinterpretianga Kiswahili walikosa. Aliposimama kuanza, kukakosekana, wote hawajaingia ibada. Ilifanyika hivyo, ndio Waithaka hajawahi kusimama kwa madhabahu, kijana mdogo hata alikuwa primary then. Wale Young Ambassadors walikuwa na group wanaitwa Young Ambassadors, ni kama teenagers wanao wako na uimbaji wao. Sasa youth watu wakauliza akina Pastor Mungala nani, kuna ula anaweza muinterpretia? Waithaka akasema nitajaribu. Ka kijana kakakuja teenager Kingston, Bwana asifiwe, usiogopange. Kijana akakuja kama Kingi, kakuja kagonga hiyo, mzungu anaongea Kiamerika na kijana anasema Biblia inasema. John Hughes akatangaza akasema, everywhere nitaenda kufundisha, sasa huyu ndiye atakuwa interpreter, sitakuwa nategemea kwa hizo makanisa. So akiingia kule town anakuja na Waithaka, akifundisha Waithaka. Na alipomaliza kosi tukagraduate, akatupatia, akaenda Huruma akawapatia certificate, akaja kule town CDT akatupatia certificate, ako na Waithaka. Akauliza huyu mtoto anafanyanga nini? Akaambiwa anasoma. Nataka niende naye asome, nimsomeshe. Akaenda na Waithaka Amerika kumsomesha, akamuingiza shule. Waithaka alikuanga anacheza cheza gitaa akiwa hapo mdogo tu, lakini anacheza gitaa vile naonanga akiingia akicheza drums hapa na keyboard anacheza. Akaenda kama amejua kucheza, akaenda na akapotea. Ni mama yake tu, na sasa wanawasiliana. Wajua Waithaka amekuja Kenya akiwa ni director wa Coca-Cola, si Kenya, Africa region, headquarter ikiwa South Africa, Johannesburg. Siku hizi ikachenjiwa ikaenda Cairo, akatoka South Africa akaenda Cairo, CEO wa Coca-Cola Africa region. Waithaka huyo anaingia Huruma, jamaa amejaza ni uso tu, unaona hii ni ya Waithaka. Naona anakuja anatafuta bass guitar, unashindwa hii kijamaa kinachukua bass. Tuna saa ya introduction ndio tunaambiwa ni huyo Waithaka ni mkubwa, hata hawa Kenya wale wa Coca-Cola wapi wako chini yake huko Afrika. Haleluya! Wakasukuma, wakasukuma, wakasukuma. Sasa Mungu amembariki, wakasukuma, akaoa Viki. Viki Na purpose. Ati ninampenda. Ndoa haishindanishwi na upendo. Hii upendo ingine inasemekananga inafikanga mahali utaiona, but the purpose ya Mungu, watoto mnaozaa ni watoto wa purpose. Ndio inasemekana, otherwise watoto wenu wangekuwa illegitimate. Si Biblia imesema hivyo? Wangekuwa ni watoto mabarakuli. Akiongea whether okay, twende. Sasa Viki anaenda kujiua, ameamua anatafuta opportunity akutane na trailer, aingie na gari akufia hapo. Sasa akiwa ameshika Naivasha mahali sasa ile matrela imepitia Mai Mahiu, sasa imerudi kwa main road ya kuenda Nakuru. Akaona trela ya kwanza, kaona niingie head on, kitu ikamwambia si hii, hii haiko mahali pazuri, enda tena mahali hakuna nini. Akaenda Evelyn akampigia, my sister, hawaongeangi, uko wapi? Kasema niko huku ninaelekea Naivasha. Ni nini unaenda kufanya? Ni kama Mungu anamuuliza, ni nini unafanya huko? Ninataka tuonane. Anamwambia unataka tuonane, uko na nini? Ambia wewe tukikutana nitakwambia. Hakuna kitu. Nataka apindue gari wakuje Nairobi wakutane. Wakakutana. Sister huyu akaanza tu kuongea mambo ya kumtia moyo, maisha iishi na ndoa, maisha iishi na nini, you can continue living and serving God. Fiki ameimba nyimbo akiwa haiko na Waithaka, si ameimba manyimbo zinabariki, tulia tulia na ujue, wameimba na huyo Evelyn. Ndio wimbo ulikuja, tulia na ujue Mungu bado yuko. Viki akinini, unaona ya yebo. Sasa yebo na alikuwa angekuwa maiti. Sasa hii ni yebo, sijui ni yebo ama wanasemanga nini. Tulia, wameimba na Evelyn. Ilikuja after wameongea, akamwagia moyo, ambia you don't have to. Saa hii Viki na analidi waimbaji wa Huruma, ndiye praise and worship leader. Uliona ndugu yake mdogo akichukua, John ni wa nyuma kabisa, chini, sijui ndio last born. Anapopewa kulead Redeemed yote, vikiwa na Muhagi na ule mwingine ule Mose wakimcongratulate, tulijua. But nilipopigiwa Mose ako huko wale bana, anakuja hapa anasema people knew ni mimi nitakuwa take over kutoka Kitonga kwa familia ama Viki. Sasa waliposema ni John, nilicheka, nilicheka, maana he was the most unlikely kwa hiyo familia. By the way, Kitonga ametuitisha maombi kwa wachungaji tuombee John, anamsumbua stubborn. Sasa ndiye bishop wa Redeemed East Africa. Unaona mambo Mungu anafanya, na Viki wanasema we will be your praise and worship band. Ndiyo yeye ndiye first born, lakini ni chini ya last born. What am I saying? Restoration inapokuja, miaka iliyoliwa na nzige lazima irudishwe. Miaka iliyoliwa na viwavi inaitwa kangawa lazima irudishwe. Somebody say amen. Na kuanzia leo watu wananisikia kwa hii church, huenda si nyinyi wote, kuna mtu Mungu aliniweka niwaambie, restoration yako inaanza leo, na inapoanza leo, the years you lost, kama Mephibosheth na faida yake, kama ulikuwa uwe unapata faida ya milioni mzima, don't give up, inarudi milioni utashika, milioni utashika. Haleluya! Inaweza kuwa hutaishika leo, but Mungu atakurejesha. And by and by, tukienda mwaka huu, ukienda pale mbele, utaangalia nyuma na utoe machozi. Kumbe Mungu alikuwa A child. Hana utofauti na wafanyakazi. Sasa ni wajibu wako, usikae katika utoto. Hebu ambia mtu, niliwaambia siku ingine, turudie, maana hii ndio inazuia. Kama ni ulemavu, usijali ulemavu. Unaweza anza biashara ikalemaa, unaweza anza mambo ikalemaa, ikaangushwa sababu ya policies, inaweza angushwa kwa sababu ya mambo fulani ya beyond your control. But listen, nitukwambie, Mungu anapokurejesha kama Mephibosheth, haangalii ulemavu. Make sure, niambilie neighbor, achana na kalongo. Paulo aliangalia Wakorintho akawauliza, nilipokuja kwenu sikuwa address kama watu wazima, niliwaongelesha kama watoto, niliwaongelesha kama watoto. Wakati mnastahili muwe hata walimu, bado mnahitaji mtu awafundishe vitu za msingi, ubatizo. Hiyo tunafundishanga new believers. Come son. Kuja wewe. Ni wewe tu. Wewe ndio mwepesi. Unaona hii kijana huyu, hii. Bwana asifiwe. Uko poa? Ulikaa ile klasi ilifundishwa na huyu, ile ya new believers. Sasa huyu amepitia mambo ya msingi ya wokovu, wokovu ni nini, ubatizo ni nini, Roho Mtakatifu, ile mafundisho wewe ulifundisha wengine, huyu ashafundishwa. Nini? Usikae chini ya huyu. Tuko pamoja? Kuna mambo amejua kuhusu wokovu na nini, ubatizo, kujazwa, kuwekelea watu mikono, kwa nini tunaimbanga tukiruka. Anajua wewe angalia, na kwa nini wanarukarukanga hapo. Umekaa kwa wokovu miaka zaidi ya 10. Woi! Kalongolongo. Bado unasema mi mfao kuruka publican. Ilisemekananga, mliniambia, kuna mtu aliniambia tulisema publican, publican. Mkristo cha kujificha. Wakati chata tunakutafuta, tumekupata. Kuna watu wazima kiroho wana behave hivyo. Ukikaa hivyo bado unachezanga kalongolongo cha fadhe na cha madhe, mnapiga kwa mikebe na kuweka tumawe tutatu na kusema sasa mimi napika mboga na wewe lete kuni. Na mnajua si hiyo, ni mko tu kwa mchezo. Kuna Wakristo wako hapo. As long as ukikaa hivyo, a heir hana tofauti na slave. Usiache inheritance yako ichelewe kuja, not kwa sababu ya ulemavu. Mephibosheth alipata, maana as long as ako mature, alipewa na akapewa faida yake. Lakini as long as uko mtoto, you will not be different. Huwezi pewa, huwezi pewa, huwezi pewa. Sikia Maina gari ya kuendesha, hata kama ni yake, utakaa nayo mpaka atakapofika mahali. Yule Fidi anajua kuendesha kabisa, Dama anajua kuendesha, ako pale, anajua kuendesha gari, Hawa watoto ya kwa umri, wewe ulifika, wewe ni mature, uko na ID. So watoto namaanisha hawa chini kina Poli, nikiwaacha kwa nyumba kuna reaction watakuwa nayo. Ukiingia wanaanza kushitakiana. Ukiona Wakristo wanapenda kushitakiana, wanashitakiana, wanashitakiana, hata wakati hawajatumwa washtaki, hata wanashtakiana, hata kwa Mungu wakienda kuomba wanaomba maombi ya kushtaki wenzao. Hao ni watoto. Mungu unajua, mimi si kama yule mtoza ushuru pale, huyo ni mtoto, hata kama ni Farisayo. Biblia inasema huyu alionyeshwa vidole ndiye alitoka ameheshimika kuliko yeye. Maana huwezi pewa haki ya utoto kwa sababu ulishtaki ule. We ishi, oh, mimi si kama yule, mimi natoanga fungu mara mbili kwa wiki, si ndivyo aliomba? Na ninaendanga nafanya, ninafanya, ninafanya. Utoto. Mungu alikwambia unishtakie watu, uniambie vile wewe unatoanga, si unaletanga kwake, si yeye anaona. Umenyamaza, unapenda kushtakiana. Bwana asifiwe. Acha Justana na Kentali kwa nyumba, utaambiwa vile Kentali alienda kwa neighbor. Utaambia alikula kwa wenyewe na huku mtuma kuangalia wasikule. Watoto ni hivyo, na that's their nature. Ukikuta Mkristo ako na uto tutabia, anytime mnaongea anashtaki mtu. That masengenyo ni mashtaka. Kama ukujua ndio nakuleta hapo. Maana unaongea utakuta masengenyo, you are not praising the person kwa wema aliyofanya. Unamshtaki kwa ushindu, either alikukosea, hata hakunisalimia. Kama tukikutana na sikuoni, paza sauti niambie, hey, ni mimi hapa, usingojee niende alafu uende kunishtaki. Na nikakana hata pastor asalimiangi watu. Sikukuona ndugu, sikukuona. Na kama uliniita na nikakataa. Namba 2, juzi nilikutana na Bishop Matheka mahali tulikuwa na wapendwa wengine, nikaona Matheka anakimbia haraka, nikamuinulia mikono hivi, na yeye akainua akasema barikiwa sana. Kila mtu anaenda opposite direction. Mtu mwingine akaniuliza, mnasalimiana tu kwa kuinua mikono? Nasema kila mtu hakutoka tukuje tukutane tukaongeleshane. Kila mtu alikuwa na shughuli hiyo, imetosha. Ni mkono na yeye amen, amen, anapitia huku, tunajuana na tuna marafiki, but nikitoka I was kwa shughuli. In fact nilikuwa naenda mahali kwa bank na bank wanaenda kufunga, inaelekea saa 10 na yeye anaenda opposite. So hata mimi hiyo salamu naona unaweza kaa tu kidogo, ukifika pale mlango isha eti tulikuwa tunazali, si tulisalimiana. Bwana asifiwe. Mimi naonanga wapendwa, nishaona Wakristo watoto. Oh, pastor. Hey, nimeokoka. Hey, I'm a believer. Na. Mama anaendeleaje? Mama anaendeleaje? Na Michael Mbuvi na Dama. Bwana, hamna kazi ya kufanya. Kwanza Wakristo wengine, Bwana asifiwe ndio salamu. Hebu msalimie habari yako. Si wewe hata leo tumesalimiana hapa hamjambo. Leo tumesalimiana hamjambo. Na huyu Pastor Paul, does it mean hatujaokoka? Wiki imekuwaje? Sasa wapendwa watoto, hiyo ndio itakuwa Nairobi. Ukikutana siku hizi hata salimiange watu Bwana asifiwe, mashtaka ya watoto. Bwana asifiwe si salamu, ni sifa. Na tumemaliza. Haleluya. Ati ukimwambia Bwana asifiwe ajibu vizuri, ni kama aishi vizuri. Sikiza. Si wale wa kwanza wengine wanapiga Bwana asifiwe na Maisha yao ukiwauliza hawa neighbors watakwambia huyu hajaokoka, ni hiyo mdomo. Na kuna watu hata wasemi, wanasonga tu habari yako, lakini ukiuliza neighbor anasema huyo ni mtu wa Mungu. Si maneno. Hebu sema acha utoto. Strife, vita, watoto wanapigana kitu hakuna, ama anaweza anza tu vita, ni nini amenichuna, mama shtaka na hiyo vita, and then vita para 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 para, mwingine naye tosonga, unachukua space yangu. Number two, possessiveness ni yake, ustahili upate. Hata Mungu anakupatia na akikwambia nipe tithe, hii ni yangu. Wewe nunua mandazi ukuje nayo, unampatia, unaambia katia so and so. Hapana, hii ni yangu. Yangu ulitoa wapi? Na mimi utoto. Tuko pamoja. Hiyo vitu yote inatufanya tukose kuinherit. Tutaendelea next week. Bwana awabariki. Pokea revival, pokea restoration. Ulikuwa umeenda Lo Debar, licha ya kwamba ulisukumwa na hali, Mungu ameamua kukuita ukae kwa meza pamoja na yeye, ukule vitu vya ufalme. Haleluya! Na ninaona watu kuanzia kesho, kuanzia kesho ni wewe nilikujia, utaanza kuona matunda ya mema ya hii nchi. Na hii nchi ikuzalie matunda. Haleluya! Hii ikuzalie vitu unapofanya kazi katika hii nchi, ikuzalie mema yake. God bless you. Simama tuombe. Ninaenda kuomba, tusimame juu tumekuwa tumekaa sana, ndio nimalizie alafu.